Akizungumza kwenye baraza hilo, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati amesema wameshindwa kuelewana na mkandarasi huyo kutokana na ujenzi wa mradi huo kuchukua muda mrefu, huku wananchi wakiwa bado wanahitaji huduma ya maji, lakini mkandarasi huyo kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi.
Kauli ya baraza la waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya mji wa Handeni ni kumkataa mkandarasi anayejenga bwawa la Kwenkambala, bwawa ambalo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan tumepewa takribani bilioni 1 milioni 999 na mkandarasi amepewa advance milioni 632, lakini kwa kipindi cha muda wote aliopewa cha miezi 6 ambapo mkataba wake ungeisha tarehe 15 mwezi wa pili, mradi uko asilimia 23. Kwa hiyo sisi kwa kauli moja kama waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya mji wa Handeni tunamkataa mkandarasi anayejenga bwawa la Kwenkambala, na tunaomba Wizara ya Maji, waziri mwenye dhamana, katibu wa wizara waje Handeni waone namna ambavyo matarajio ya wanahandeni kupata huduma ya maji kupitia mkandarasi huyu yametoweka.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Handeni mjini Ruben Kwagilwa amemuomba waziri wa maji Jumaa Aweso kufika wilayani Handeni kuona hali ilivyo kwenye bwawa hilo, kwani mkandarasi ameshindwa kufanya kazi, hali ambayo anasababisha wananchi kuendelea kupata shida kwa kukosa maji safi na salama.
Tumeazimia kumkataa mkandarasi anayeitwa Civil Loths anayefanya kazi ya kuchimba bwawa la Kwenkambala. Tumemkataa, hatuko tayari aendelee kufanya kazi kwenye ardhi ya Handeni kwa sababu tumesaini mkataba naye toka mwezi wa 8 mwaka jana. Alitakiwa tukabidhi bwawa mwezi huu wa pili mwaka huu, mpaka leo hakuna shughuli yoyote inayofanyika pale. Mkandarasi huyu alipatikana na wizara, na sisi tunatuma ujumbe kwa waziri wa maji, kwa viongozi wa wizara ya maji popote pale walipo, mkandarasi huyu aliyemleta na ambaye hataki kufanya kazi na hamalizi kazi ya kuchimba bwawa ili hali wananchi wa Handeni wana shida ya maji. Sisi wananchi wa Handeni hatumtaki, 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 aletwe mkandarasi mwingine.
Akiongea kwa njia ya simu, mkandarasi huyo alikuwa na haya ya kujieleza, kujitetea kwa nini baraza la madiwani limemkataa.
Labda tusaidie sasa, sababu ni nini hasa mpaka muda huu ujenzi wa bwawa haujakamilika na wanavyosema ni Februari 16 ulitakiwa umeshakamilika?
Shida kubwa ni kwamba kuna kazi ambayo inaendelea sasa hivi haikuwepo kwenye mkataba, na hiyo kazi ni lazima ifanyike kwanza ili uweze kujenga tuta. Hiyo kazi imekuja kufikia makubaliano kwamba sasa tunatakiwa kuifanya mwezi wa 11, ndio tajiri akafikia mwafaka kwamba okay, hii kazi haikuwepo kwenye mkataba, tuendelee kuifanya ili tufanye ile kazi ambayo iko kwenye mkataba. Sasa mwezi wa 11 bado miezi miwili tu mkataba uishe. Hiyo ongezeko la kazi lililoko hapo lenyewe peke yake kuweza kulifanya linahitaji miezi miwili na inategemea hali ya hewa. Kwa hiyo tunahangaika kufanya kazi ya ziada ambayo haikuwepo kwenye mkataba na ambayo tunaifanya kipindi kibaya cha mvua, ili tuimalize hiyo kwanza, ndio turudi kwenye kazi ya mkataba ambao sisi tulikuwa tumesaini awali. Kama madiwani wameona hilo ni tatizo, ni vyema tu kwa mtazamo wao, ila najua hawana taarifa za kutosha zilizofanya huo mradi uchelewe.
Kwa upande wake, meneja mradi kutoka RUWASA ambaye anasimamia ujenzi huo, Mhandisi Hamisi Matungulu, amesema wanafahamu changamoto ya kuchelewa kwa ujenzi wa bwawa hilo na tayari wameanza kulifanyia kazi.
Ni sahihi kwamba alitakiwa akamilishe kazi tarehe 15 mwezi wa pili, na ni sahihi kuna kazi ambayo haikuwepo kwenye mkataba mwanzoni tukamwambia afanye, lakini tatizo lililopo sisi tunafanya taratibu za kutoendelea naye. Kulikuwa na vipengele vingine, mitambo yake mibovu, vitu vya namna hiyo, vipengele chungu mzima ambavyo vimesababisha yeye kutofika mbali. Kwa hiyo tulimuita Aje ofisini tarehe 14. Kwa hiyo akatuambia alisafiri alikuwa yuko nje ya nchi. Kwa hiyo sasa toka alivyotuambia kwamba angerudi tarehe 19, kwa hiyo ataitwa kati ya Jumanne au Jumatano hivyo, yani wiki ijayo, ili sasa kukaa kikao cha pamoja kati ya management ya huyo mkandarasi na ya huku ili tuvunje mkataba.
Mwaka 2019 mabwawa 13 yalisombwa na mafuriko na kusababisha kuwepo kwa shida ya maji katika wilaya Handeni, ambapo serikali ilitoa pesa kukarabati miongoni mwa mabwawa hayo likiwemo hilo la Ndelema. Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa Mwananchi Digital.